Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu shirikiane na wananyumba aminifu lakini na marafiki wa Radio Maria Tanzania katika kuomboleza kifo cha Bi Christina Mathew, mwakilishi wa Radio Maria Tanzania Jimbo Katoliki Kigoma na mwakilishi kiongozi kanda ya Magharibi, kilichotokea Jumatatu tarehe 16 mwezi Januari mwaka 2023. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Dada Christina aliupenda sana utume wa mama yetu Bikira Maria, alipenda sana Radio Maria, alipenda kuimba nyimbo za sifa, kumsifu mama yetu Bikira Maria na Bwana wetu Yesu Kristo. Alipenda kuabudu Ekaristi Takatifu, alipenda kusali rozari na alipenda kwa kweli kutumikia mama yetu Bikira Maria. Basi fuatana na Aminifu TV ili uweze kuona walau kwa matendo yale machache ambayo Aminifu TV imekukusanyia uweze kujua wasifu wa Christina Mathew kwa matendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Endeshwa na wananyumba aminifu. Yupo tayari Pasco Maziku na Melania ambao watakuwa watu wa mada wakuu katika kongamano hili la wiki moja.
Kweli. Yaani sisi kwanza tunapoonaga
Ni Baba Paroko Father Rwegoshora ambaye ni paroko wa kanisa kuu la Bikira Maria Mshindaji. Hongera baba.
Usishangae mtazamaji kwamba baadhi ya wananyumba aminifu wataomboleza, lakini kwa nyimbo za sifa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na Mama Maria kifo hiki cha Bi Christina Mathew, kwa sababu kwenye somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya 7 hadi ya 9, hakika dada Christina amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza na imani ameilinda. Tunasema tangulia dada, tayari umewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atakupa siku ile. Na ni matumaini si wewe tu, ila hata na sisi wengine tuko tuliobaki, bali ni taji hii kwa wote ambao wapendao kufunuliwa kwake. Dada Christina, umechangamkia kwa kweli kwenda kwa Baba yetu wa mbinguni, nasi tutajitahidi kuvipiga vita vilivyo vizuri, nasi siku moja mwendo tuumalize.
Kweli. Yaani sisi kwanza tunapoonaga tangazo lile tunajua yani
Wanasemaje? Hawajambo.
Dada Christina Mathew, na yaani ulipenda sana kujishirikisha na utume wa familia ya Nyumba Aminifu, na popote pale ambapo ulikutana na wananyumba aminifu hukuwaacha mbali, ulikuwa karibu nao, ulishiriki nao na hukukaa mbali kabisa. Mwenyewe unakumbuka vile vicheko daima na wifi yako Melania Maziku, yani ilikuwa ni furaha kama yote. Uinjilishaji somo hili uliinjilisha sana tu, tena si kwa maneno bali kwa matendo, pamoja na wananyumba aminifu. Na sisi tunatangaza japo walau fadhila mojawapo kati ya fadhila nyingi ulizonazo dada Christina, kwamba ulitufundisha kutabasamu hata katikati ya maumivu ya hatari yaliyokukatisha tamaa, lakini wewe ulitoa mfano kwa kufurahi tu katika Bwana. Hakika uinjilishaji wako ulikuwa ni mfano wa kuigwa na ni mfano kwetu pia, kwamba kuwa katika mstari wa mbele, na si kwa maneno tu, ulionyesha kwa matendo yako, na usishangae sasa. Kwa sababu hiyo baadhi ya wananyumba aminifu wakaomboleza kifo chako kwa kufurahi na kuimba nyimbo za sifa kwa mama yetu Bikira Maria na Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika umevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza. Pumzika kwa amani Christina Mathew. Tumsifu Yesu Kristo. Hakika
Tangazo mimi tunajua ni tangazo.
mwendo umeumaliza, umepiga vita vilivyo vizuri na umewekewa ile taji unayostahili. Roho ya marehemu dada yetu Christina Mathew pumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Marehemu Christina Mathew apumzike kwa amani. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Yaani sisi kwanza tunapoonaga tangazo mimi tunajua ni tangazo.
Hapo mbeleni, unasikia? Usipate kishawishi chochote.